Akieleza chanzo cha kuharibiwa kwa barabara hiyo mbele ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Bwana Loata Ole Sanare, mkuu wa wilaya Malinyi Bwana Mathayo Masele amesema hali hiyo imetokana na wananchi kuharibu kingo za mto huo kutokana na shughuli za kilimo.
Ulichezewa namna hii ukalegea ukapasuka, kuna eneo umepasuka. Kwa hiyo tulifanya jitihada kwa miezi karibia 6 kuziba.
Mto uko wapi? Mto Pase.
Unaona kwenye ile miti kule mkuu, kama kuna polipoli namna hii.
Inapita huko.
Inapita inakwenda kule. Kwa hiyo ilivyopasuka ikaharibu ile eneo lote.
Na kuna maji mengine yanapita huko.
Sasa ugumu wa hapa ilikuwa ni kutafuta njia nyingine, kwa sababu hapo unatafuta unahitaji pale ulipoharibika karibia malori zaidi ya 500 kuweka kifusi pale ili uhakikishe angalau mnaweza kuimarisha, ndo mnaanza kupanda.
Kutokana na kuharibika kwa barabara hiyo, wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Morogoro wamefika katika eneo hilo kisha kuanza kufanya kazi ya kutengeneza eneo hilo, ambapo kaimu meneja TANROADS mkoa wa Morogoro Mhandisi Musa Kaswahili anasema.
Kutoka katika mto Furua ambapo tuta la barabara mara nyingi linakuwa linasombwa kwa sababu liko chini ya ardhi ambayo inakuwa ni fupi. Kwa hiyo kazi ya TANROADS Morogoro ni kuinua tuta na kuweka vivuko vingi kwa ajili ya maji kuvuka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia, ambao ni kazi ambayo tunafanya kila mwaka katika bajeti inayotengwa kwenye barabara hii.
Kikubwa ni kuweza kuona namna gani uwekaji wa makalveti ya kutosha unafanyika kwa muda mfupi ili kuepusha hasara ambazo zinaweza kujitokeza kule, kwa sababu maji sasa yote haya hayawezi kupitishwa kwa kalveti moja.
Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Bwana Loata Ole Sanare ametaka eneo hilo lipitike kiurahisi ili kuwasaidia wananchi wa eneo hilo kufanya shughuli zao za kiuchumi bila changamoto yoyote, kisha kutaka kuunda jopo baina ya TANROADS na TARURA ili kuondoa changamoto hiyo kabisa katika eneo hilo.
Lakini bado solution ni kuhangaika na chanzo kule, tuangalie. Nimeshaomba kwamba tuunde joint team kati ya TARURA na TANROADS. Watakaa hapo, una wataalamu wazuri sana. Hebu njooni tukaeni tushauriane ni nini tunaweza tukafanya hapa.
Nikiripoti kutoka hapa katika eneo la Misegese lililopo wilaya Malinyi mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas EATV saa moja.